Huyu ni mmoja wa Wakenya ambao walikuwa wameruhusiwa kuelekea nyumbani hapo jana kutoka baadhi ya vituo vya karantini vya serikali. Aliwachiliwa baada ya siku 15 kwani alipochunguzwa ilionekana hakuwa na virusi vya corona. Adhuhuri hii ambulensi ya serikali ilifika anakoishi, wahudumu waliovalia mavazi ya kujikinga wakiwasili, maelezo yakiwa kulikuwa na utata katika maabara iliyokagua sampuli zake na za wenzake katika kituo cha karantini alimokuwa. Sasa akilazimika kurejeshwa karantini, apimwe tena, na ikiwa atapatikana angali hana virusi, basi ataruhusiwa kurejea nyumbani. Haya yanajiri siku ambayo Wizara ya Afya ingali kubaini mbivu na mbichi kuwahusu wasafiri wanaofaa kuelekea nyumbani na wale wanaopasa kusalia karantini.
We are reviewing. We do have a set criteria where our field medical teams are employing an assessment tool to be able to determine which centers were able to adhere to the quarantine measures.
Serikali imekuwa na vituo 53 vya karantini ya lazima baada ya visa kadhaa vya virusi kugunduliwa katika vituo hivyo, ikaamuliwa watu hao waendelee kusalia karantini, wengine wakishutumiwa kwa kuandaa sherehe wakiwa humo na kusambaza virusi hivyo.
The day the positive cases were removed from the quarantine site to the isolation or treatment centers became day zero for the rest of the people under quarantine. However, in conjunction with our case management team, we are reviewing this, and we are also looking at deploying testing on the 14th day or 15th day to be able to see how many of those people turn out negative, in which case we'll allow them home.
Lakini Wakenya hao wamekuwa karantini ya serikali. Baadhi yao wamekuwa wakilalamikia hali ilivyo katika vituo hivyo, malalamishi yakiwa kuhusu vyoo, bafu na huduma zingine wanazotumia kwa pamoja. Katibu wa Wizara ya Usalama akiwakashifu kwa kutojali.
After you are quarantined one person per room and you choose to sneak out of your room when you think government isn't watching to break the rules, it will be irresponsible and expecting too much.
Kulingana na stakabadhi zinazotolewa watu wanapoondoka vituo vya karantini, wahusika wanafaa kuhakikisha wanaendelea kukaa karantini kivyao kwa angalau siku 7. Iwapo watakiuka maagizo, watarejeshwa karantini ya lazima kwa kipindi cha siku 21. Kizungumkuti ni kuwa wote wamekatazwa kuondoka Nairobi baada ya marufuku ya usafiri kuanza kutekelezwa. Wengi wao sasa wakilazimika kukodisha hoteli kwa angalau siku 21, utekelezaji wa marufuku hiyo ukiendelea, macho yao yakiangazia siku za usoni zisizo na mwanga. Sam Gituku, runinga ya Citizen.